Nergis baada ya kujua ukweli kwamba Helen anawatumia tu basi, baada ya hapo atamchukua Asia na kupeleka polisi, kisha hao wawili watapelekwa kituo cha watoto yatima. Isa tena anapigwa simu na Benedict kuulizwa kwamba umeona kina Ogoro, akasema ndio nimeona hao hapa mbele yangu. Akaambiwa basi wachukue na warudishe hospitalini. Sasa wale madogo janja wakataka kwenda kuomba msaada kwa huyu mama, ndipo bwana mkubwa Isa akafika pale na kuwafanya wakose msaada, kwa sababu gari la polisi lilikuwa hapo mbele yao. Akasema jamani, msiporudi hospitalini basi nitapeleka polisi. Kwa kuwa ni waoga wa polisi, wakamtii bwana mkubwa Isa. Sasa upande wa pili Asiye anaambia bado tujaona watoto wako wapi, naye bwana mkubwa Kema anachanganyikiwa, anambia kwani amesemaje Heli mpaka watoto wangu wasirudi? Mzozo mzozo mzozo. Sasa upande wa pili nako Nergis anaambia Benedict, nakuchukia, nimesikia kila kitu, kumbe natutumia. Sasa Benedict akamwambia sikiliza, hapana mwanangu ongea vile kwa hasira tu, ila sipo tayari kuwapoteza maisha mjukuu wangu, na kuombeni mchukue mdogo wako aende akajiandae, kila kitu kitaendelea maisha kama kawaida. Huko Nesa anambia jamani, mmegairisha, madaktari wapo tayari, mnasubiriwa nyinyi tu. Kwa bahati nzuri Nergis na mdogo wake akapata kufika pale, anambia mlikuwepo hapa? Anambia tena tu kutembea tembea. Anambia oh, Benedict umewatoa hapa? Anambia Isa tamakuta kwa, anambia oh, basi. Ndipo dogo janja Ugu akachukua kwenda kufanyiwa sampuli, kuchukua mambo ya kaisa. Helen akaomba msamaha kwa Asi. Asi akamchukua binti yake Nergis kwenda naye sasa kuzungumza vizuri. Kuna nini? Kwa nini wameondoka? Hasa wakati wamekuja chemba kuongea, Nergis anamwambia ukweli, jamani, Helen anafahamu kila kitu na achukua amekipanga ni kwamba wewe akupeleke polisi, alafu sisi atupeleke kituo cha watoto yatima. Bwana mkubwa Mahiri aliishiwa na hapa. Kwa bahati nzuri Benedict akafika pale, anambia jamani, mimi nimewaelewa, anambia hata kama umetolewa, tafadhalini kila kitu kikishaisha sasa nyinyi muondoke katika maisha yangu, sitaki ndoa ya mwanangu iharibike. Akasema sawa, tumekula. Lakini bidada Nergis anambia Benedict, nakuchukia nakuchukia sana. Anambia sawa, hata kama ukinichukia, lakini jueni fika, mkishindwa kufanya hivyo basi nitakufanya wewe Asiye uende polisi na watoto wako waende kituo cha watoto yatima. Bidada Asiye akamwambia mwanangu, inabidi tujikaushe, tukauke kimya kimya, Kemal hapaswi kujua lolote. Wakaenda zao sasa kumsubiria swala zima la upandikizaji lianze kufanya kazi. Sasa wakati anasubiria swala zima la upandikizaji, bwana mkubwa Kemal alimkuta Asia akiwa amemwegemea bwana mkubwa Mahir, akamwambia ah, yani swala linachukua muda mrefu, sio amefanya nini? Sasa ule kusubiria subiria story moja mbili tatu, huku akisema jamani, hili swala litachukua muda mrefu sababu baada ya upandikizaji inapaswa mwanangu akae wiki moja hospitalini. Sasa baada ya upandikizaji kuisha, daktari anaambia jamani, upandikizaji umeenda sawa, lakini atakapohitajika dogo janja Ugu apatikane. Akasema sawa, Ugu yupo muda wote, nyinyi mnaweza tu mkaenda kuhamia kwenye nyumba yenu mpya, lakini tutakapohitaji Ugu naomba mfike. Akasema na swala la mtoto Hamid inabidi abaki hapo hospitalini na mamake kwa wiki nzima, kwa wiki moja. Kweli bwana mkubwa Hamid akaanza kubaki pale hospitalini huku mamake akiendelea kumjali na kumtembelea mara kwa mara. Naye dogo janja Ugu akaanza kupewa vyakula vitamu vitamu ili kuweza kurudisha afya yake sawa, lakini bidada Nergis na Benedict walikuwa hawaivi kabisa chungu kimoja. Huku bwana mkubwa aliendelea kumtembelea mwanaye mara kwa mara, naye bwana mkubwa Mahiri akaanza sasa kufanya utaratibu wa nyumba yake mpya, kuhamia, kuipakapaka rangi, kuiweka vizuri, kila kitu kae sawa. Hasa bwana mkubwa Kemal siku moja usiku alifika chumbani kwa watoto wake, akaangalia mwanaye wa kwanza Nergis akambusu akamweka sawa, akaenda kwa mwanaye wa pili Ugu akambusu naye kumweka sawa, kisha akajikata zake kwenda kulala.